Kwa miaka kama takribani miaka 10 nimekuwa nikisema, nikiwafundisha watu, nawaambia kwamba usipige vita matajiri, kwa maana hakuna maskini anayeajiri watu. Umesikia hiyo statement? Usipige vita matajiri hata siku moja, kwa maana hakuna masikini anayeajiri watu. Hayupo. Kwa hiyo matajiri wana nafasi yao. Na katika hii dunia watu wanastahili heshima kwa mambo mengi. Labda niongee mambo kama mawili matatu. Watu wanastahili heshima kwa sababu ya nafasi zao za madaraka. Kwa mfano, rais wa nchi anastahili heshima, waziri, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Kwa sababu ya nafasi yake ya madaraka katika serikali, huyo mtu anastahili heshima. Ndivyo ambavyo hata Mwenyezi Mungu anazungumza. Nisingependa sana kwenda huko. Kwa hiyo nafasi ya madaraka inamfanya mtu yule astahili heshima, na hasa anapotembea sawasawa na utaratibu uliokubalika. Wakati pekee ambapo unaweza kwenda kinyume na nafasi ile ya madaraka ni pale ambapo amezungumza kitu ambacho kinapingana kabisa, nasikia, aidha na katiba au na kile ambacho Mwenyezi Mungu amesema sawa sawa na imani ya kwako. That's number one. Lakini pia kuna watu wengine wanastahili heshima kwa sababu ya umri wao, ni wazee, na hii ni kawaida katika nchi zetu za Afrika. Watu wanapewa heshima kwa sababu ya umri wao, amekuzidi umri. Sasa hata kama maadili sasa hivi yanaporomoka, watu wengi wanashindwa kuheshimu, lakini watu ambao wamekuzidi umri wanastahili heshima. Inabidi uheshimu mtu ambaye amekuzidi umri, ana experience kubwa katika mambo fulani fulani kuliko wewe. Na hata Mwenyezi Mungu anazungumza kwa habari ya mtu mwenye heshimu kichwa chenye mvi. Mwenyezi Mungu anazungumza hizo habari. Kwa hiyo tumesema nafasi ya madaraka, tumesema watu ambao ni wenye umri mkubwa kuliko wewe wanastahili heshima. Lakini vile vile mtu ambaye amefanikiwa katika maeneo fulani, yani ameachieve, unamheshimu mtu kwa sababu ya achievement yake. Yani ile achievement inakutaka wewe umkubali mtu, umpe heshima kwa sababu ameachieve. Mtu amefungua makampuni, mtu anafanya shughuli fulani, ameajiri watu, mtu ile yeye analima mashamba makubwa, pengine maelfu ya eka, kwa sababu ile achievement yake. Wewe na mimi tunatakiwa kumheshimu mtu yule. Lazima uheshimu namna hiyo. Sasa lazima pawepo na mabadiliko katika fikra, katika akili zetu. Naweza nizungumza kabisa katika akili za viongozi. Lazima pawe na transformation hapa katika mind, katika world view, katika perspective za kwetu. Katika dunia ambayo imeendelea, watu ambao wameachieve wana heshima zao tofauti. Kwa sababu kwanza wanasaidia katika mambo ya uchumi, wanaajiri watu, uchumi unakwenda vizuri, na sehemu nyingine wanabembelezwa. Nenda kule Marekani kule, unaweza kukuta kabisa gavana wa jimbo fulani anasema, bwana, ukija katika jimbo langu ukafungua kiwanda hivi na vile, nitafanya ABCD kwa miaka kadhaa, utakuwa free. Unasikia? Wengine paka wanakaribishwa, wanafika ikulu kubwa zile, kwa sababu ameachieve. Nasikia? Na wale wakubwa wanajua kwamba mtu huyu atatusaidia katika nchi yetu kusababisha mambo kadha wa kadha. Ndio sababu ifike wakati ambapo viongozi wetu lazima pawe na transformation katika perspective zao. Huu ni wakati ambapo lazima uwaze global. Unawaza global and then you do local. Yani mawazo yako lazima yawe global, alafu unafanya katika level ya local. Yani unawaza katika kidunia, alafu unafanya kutokana na jinsi mkoa wako au wilaya yako au nchi yako jinsi ilivyo. But you think global, but you act local. Usithink local na kuact local. Utakosea. You think global, then you act local. Sasa tunataka wawekezaji waje katika nchi yetu. Wawekezaji kuja katika nchi wanaangalia vitu vingi sana. Yaani nchi inawachukuliaje matajiri waliopo katika nchi yao? Tujioje maswali, matajiri katika nchi yetu tunawachukuliaje?
Je, tunawaheshimu au tunaona wao ni wa kawaida tu kama watu wengine? Sasa katika world view, katika ule mtazamo wa kidunia, katika nchi ambazo zimeendelea, matajiri wana heshima zao, wanapewa heshima zao. Sasa kama matajiri katika nchi ambazo zimeendelea wanapewa heshima zao, iweje sisi katika nchi ambazo hazijaendelea za Afrika tuwaone matajiri ni watu wa kawaida kawaida tu? No, sio wa kawaida, sio wa kawaida. Nasema kitu gani? Usipige vita matajiri, kwa maana hakuna maskini anayeajiri watu. Tujizoeze, tubadilike katika fikra. Hawa watu katika mataifa mengine wanabembelezwa. Ifike wakati na sisi kama tunakusudia kabisa kwamba waje, kwa sababu wale hawezi kuja kama wanaona tuna treat vibaya waliopo katika nchi zetu. Hawezi wakaja. Hata kama mimi na hela nakuja kufanya kitu gani? Nani anakuja katika sehemu ambapo anadharaulika? Unasikia? Ufahamu kitu kimoja, matajiri huenda wanako kufa nini? They don't go where they are tolerated, they go where they are celebrated. Lazima tuwa celebrate watu wenye pesa. Naitwa Mzee Fumbua Macho, kazi yangu ni kufumbua macho uone mambo katika sura mbalimbali. Niandikie basi kama unasikia raha. Pepere yangu inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. Bye bye.